Ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi mbalimbali na katika huduma mbalimbali zinazotoka katika kanisa letu la Gilgali hapa Pasiansi, naomba kuchukua nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo, nikiwa niko hapa kimaalum sana kuwatakieni heri ya mwaka mpya ambao Mungu ametujalia kuona wa 2023. Na mimi ambaye nazungumza pamoja nawe katika wakati huu ni Askofu Eliabu Sentozi ambaye niko hapa katika kanisa la Gilgali na ni askofu mkuu wa makanisa ya Gilgal Christian Ministries International. Kuwa mahali hapa katika asubuhi ya leo ni kutaka kuwapeni salamu za mwaka mpya wote ambao mnatufuatilia katika programu mbalimbali na katika huduma mbalimbali zinazoendelea katika kanisa hili la Gilgali. Najua tuna watu wengi wanaotufuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi vinavyoruka katika mitandao ya kijamii kila siku kutoka hapa Gilgali. Najua pia wapo watu wengi wanaotufuatilia katika vipindi vya saa ya kuondolewa aibu ya Misri ambavyo vinaruka kupitia masafa ya megahertz 103.3 Living Water FM kila siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 3:30. Lakini wengine wengi pia wamekuwa wakihudhuria ibada zetu na kuzifuatia ibada zetu ambazo zinaendelea katika makanisa yetu ya Gilgali, likiwemo hili la hapa Pasiansi Mwanza makao makuu na mengine katika matawi yetu mbalimbali. Kwa sababu hiyo, ninayo furaha kubwa kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmetufuatilia mwaka mzima na mmebarikiwa sana. Wengine wenu mmetuletea mrejesho mkituambia jinsi ambavyo mara zote mnabarikiwa na huduma zinazotolewa na kanisa hili kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia moja kwa moja katika ibada zetu na katika redio pia. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitutia moyo, lakini pia mkipokea kila ambacho Mungu ametujalia kuweza kuwa tunakitoa kwa ajili ya roho za watu wa Mungu na maisha yote kuanzia kimwili na hata ya nafsi na kiroho pia. Na asubuhi ya leo, kwa maana hiyo, nataka kukuleteni salamu za mwaka mpya wa 2023 kutoka hapa Gilgali, na nitasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8, nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Maandiko yanasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda idumupo nchi, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Tunapokuwa tunatoka mwaka moja kwenda mwingine, kuna muunganiko mkubwa sana wa maisha ya Mungu pamoja na watu wake, mahusiano. Mungu ameyafanya mambo haya miaka, majira, miezi, misimu na kadhalika, vitokee kwa namna vinavyotokea, kwa sababu Mungu ameyafanya hayo yote kwa sababu ya mwanadamu. Ziko nyakati ambazo maandiko yanasema wanadamu kwa sababu ya mawazo mabaya na maasi mengi waliyafanya, Mungu aliazimia kukifuta kizazi cha wanadamu, na kweli akafanya hivyo, akaua watu wote waliokuwa juu ya uso wa dunia katika miaka hiyo, kwa sababu walimuudhi. Maandiko yanasema walikuwa wameijaza nchi dhuluma, walikuwa wameijaza dunia dhuluma, na Mungu akachukia. Akapata mtu mmoja tu ambaye maandiko anasema alipata neema machoni pa Bwana. Mtu huyo aliitwa Nuhu, na kupitia Nuhu pamoja na familia yake Mungu akasema, Nitakapokuwa nimefuta vizazi vyote vya wanadamu hapa juu ya uso wa dunia, nitabakiza hii familia moja ambayo imepata neema machoni pa Bwana. Na kwa sababu hiyo Nuhu peke yake akafanikiwa kusalimika. Lakini haikufanyika tu kwa sababu Nuhu amesalimika basi maisha yaendelee na mambo, majira na nyakati ziendelee kama zinavyotakiwa kuwa. Lakini kuna kitu Nuhu alifanya. Maana yake ni nataka kusema ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika asubuhi ya leo tunapoadhimisha siku ya kwanza kabisa ya mwaka mpya wa 2023. Nachotaka kusema ni kwamba si tu kwamba tufurahi kwamba mwaka umepita na mwingine umeingia, lakini tujue kwamba tuna wajibu kwa Bwana ili kukutana baraka zinazoambatana na majira ya miaka, majira ya mwaka huu, pamoja na kila chochote ambacho Mungu ameazimia kukifanya kwa ajili yetu katika mwaka huu, ili tuweze kukienjoy, tuweze kufanikiwa. Tunao wajibu na sisi pia kama wanadamu. Maandiko yanasema kuna vitu Nuhu alifanya. Nuhu alifanya, na Nuhu alipofanya hayo Mungu akaridhika, ndipo akasema maneno ambayo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo katika salamu zangu za mwaka 2023. Maandiko yanasema baada ya kutoka kwenye safina, maisha yalipotaka kuanza, jambo la kwanza ambalo Nuhu alilifanya, maandiko yanasema akatoa dhabihu, akajenga madhabahu, halafu akatoa dhabihu za wanyama walio safi pamoja na ndege walio safi. Akatoa katika madhabahu hiyo sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanatumia neno ambalo nataka ulione ndugu ambayo unanifuatilia katika salamu hizi za mwaka mpya, kwamba Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, harufu ya kumridhisha. Kwa changamoto ambayo nataka nikufikirishe ndugu unanifuatilia ni je, maisha yako yanaingia mwaka mwingine katika kufanya mambo ambayo Mungu anaridhika nayo, ili apate sababu ya kukuingiza katika baraka anayoitamka ndani ya mwaka mpya, baraka ambayo Mungu anaitangaza ndani ya mwaka aliyofanya inasababishwa na mtu anaingia katika phase mpya, katika awamu mpya, kutoka hatua moja kwenda nyingine. Nuhu alikuwa anatoka awamu nyingine kwenda nyingine. Alikuwa anatoka mwisho wa kizazi kilichokuwepo na mwanzo wa kizazi kinachotakiwa kuanza, mwanzo wa kizazi kipya kinachotakiwa kuanza. Kwa ni kwamba majira ya dunia yalikuwa yanabadilika moja kwa moja. Dunia ilikuwa inaingia phase nyingine, ilikuwa inaingia awamu nyingine, ilikuwa inaingia wakati mwingine ambao haufanani na wakati ambao umetangulia. Wakati uliotangulia umekoma na Mungu ameukomesha kwa kusababisha gharika iliyofuta kila kitu kilichokuwepo, wakiwemo wanadamu na wanyama. Na Mungu anataka kuanzisha awamu nyingine ya maisha pamoja na wanadamu, awamu nyingine ya miaka pamoja na wanadamu. Na yule mwanadamu mmoja aliyepata neema, kama ambavyo ndugu yangu unanifuatilia katika programu hii umepata neema. Wale ambao hawakupata neema hawakuvuka mwaka. Wale ambao tumepata neema tumevuka mwaka. Katika kipindi cha Nuhu, watu ambao hawakupata neema hawakuvuka awamu ile iliyokuwa imepita. Waliopata neema ndio waliokuwa wamevuka. Kwa hiyo hii jambo inafanana kabisa kwamba waliokosa neema hawakuvuka ile awamu ya majira ya kimungu yaliyokuwa yametangulia. Mungu amefuta na gharika imekuwa ndio mpaka unaotenganisha awamu ya watu na majira yaliyotangulia na majira mapya yanayotakiwa kuanza, miaka iliyokwisha na miaka mipya inayotakiwa kuanza. Mpaka unaotenganisha ulikuwa ni gharika. Na wale waliopata neema kuvuka, maandiko yanasema walifanya kitu Mungu akaridhika. Na mimi naomba ndugu yangu ufanye mambo kuanzia tarehe ya leo ambayo Mungu ataridhika. Kuanzia ibada utakaomfanyia siku hii ya leo iwe ni ibada ambayo Mungu ataridhika. Kuanzia leo maisha ambayo utadhamiria kuyaanza kutokea leo yawe ni maisha ambayo Mungu ataridhika. Sadaka ambazo utaanza kumtolea katika madhabahu zake, Ziwe sadaka ambazo Mungu ataridhika. Na sadaka moja kubwa ni sadaka yenye moyo umtoleao sifa na midomo ambayo inazimba sifa zake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu akasema baada ya kuridhika, akasema kwa sababu hiyo sitalani tena. Maandiko anasema akasema moyoni mwake, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya mioyo ya wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyokuwa nimefanya. Unasikia jambo la muhimu sana. Mungu anafanya kitu kinaitwa kama kiapo. Mungu anafanya kiapo cha fezi mpya, maisha mapya ya watu, mambo ambayo aliyafanya kwa sababu ya maisha ya wanadamu yasiyokamilika. Anasema kwa sababu ya harufu nzuri ya kuniridhisha ya sadaka na jinsi ambavyo Nuhu amejiunganisha na madhabahu yangu, kwa sababu hiyo naweka kiapo mwenyewe, sitalaani tena wala sitapiga watu. Mstari unaomalizia ndio hasa nataka kuongelea zaidi. Anasema badala yake, kuanzia sasa, muda ambapo nchi inadumu, majira ya kupanda na majira ya kuvuna hayatakoma. Inadumu majira ya kupanda na majira ya kuvuna hayatakoma. Nataka ndugu yangu unanifuatilia, hebu jiconnect sasa. Mwaka huu utakuwa na kuvuna kwingi, kwa sababu Mungu amesema hakutakuweko na kukoma kwa majira ya kuvuna. Lakini pia anasema kwa maana hiyo hiyo pia hakutakuwa na kukoma kwa majira ya kupanda. Endelea kupanda, endelea kupanda maisha matakatifu kwa Bwana. Endelea kupanda matendo mema kwa Mungu na kwa watu. Endelea kupanda maisha ya kumwamini Mungu na maisha ya kumtumikia Mungu. Endelea kupanda maisha ya utoaji katika kujenga ufalme wake. Endelea kupanda maisha yako na muda wako kuihubiri Injili na kumtangaza Yesu. Endelea kupanda maisha ya amani kwako wewe na kwa jamii na kwa nchi. Uwe sababu ya amani, usiwe sababu ya matatizo na migogoro, usiwe sababu ya shida wala kwa chimbuko la shida, chimbuko la uvunjifu wa amani. Uwe baraka kama Mungu alifanya Ibrahimu. Yote hiyo ni mbegu. Maisha yetu ni mbegu inayotembea. Maisha yetu, mmoja mwandishi aliwahi kusema mwanadamu ni mbegu, maisha yake ni mbegu zinazotembea, ni mkusanyiko wa mbegu nyingi. Maneno anayosema ni mbegu iliyopandwa. Mawazo anayowaza kuwawazia wengine na kumwazia Mungu ni mbegu amepanda. Matendo anayotenda ni mbegu anayopanda. Ibada anazofanya kwa Mungu ni mbegu anapanda. Kila kitu anafanya kinaleta mavuno. Kwa hiyo kwa kadri ambapo kuna kuweko mwendelezo wa kupanda, ndivyo kadhalika kuna kuweko mwendelezo wa kuvuna. Watu wote ambao wana ukomo katika kupanda wajue kwamba wana ukomo pia katika kuvuna. Huwezi kuwa na ukomo wa kupanda ukadhani utakuwa na mwendelezo wa kuvuna. Unapokuwa na kupanda kusikokuwa na ukomo, kadhalika unakuwa na kuvuna kusikokuwa na ukomo. Na Mungu anasema majira ya kupanda hayatakoma kwa kadri nchi idumuvyo, lakini pia majira ya kuvuna nayo pia hayatakoma. Mungu yuko akuingiza katika majira ya mavuno mengi, lakini pia majira yanayokutaka kupanda kwingi. Kuna mambo ambayo lazima usiyasahau kwamba utamtumikia Bwana Mungu wako na utamkumbuka Bwana Mungu wako, na kwa kadri ambavyo utamkumbuka na kwa kadri ambavyo utamtumikia, kwa njia hizo hizo Mungu hatakoma kukubariki, hatakoma kukuingiza katika majira ya mavuno siku zote, mwaka mzima, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho mwaka. Utavuna mema, utavuna baraka, utavuna afya, utavuna mafanikio, utavuna ushindi wa vita, utavuna kutetewa na Mungu, utavuna kuinuliwa, utavuna kuongezeka, utavuna utajiri, utavuna kila kilicho chema kinachotoka kwa Mungu aliye hai. Maana Mungu amelifanya jambo hili likapate kuwa agano. Kubali kuingia kwamba katika huu mwaka ambao utakuimarishia agano pamoja na Mungu. Mungu kwa upande wake amebadilisha majira yawe majira mengine na agano lake linaendelea. Mungu anarenew agano la kuingiza watu katika msimu mwingine wa mavuno mengi na kupanda kwingi, lakini pia kuvuna kwingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa chukua ujumbe huu ukatembee nao. Mwaka huu ukawe kwako mwaka wa kuvuna kwingi, mwaka wa kubarikiwa sana, mwaka wa kuneemeka sana, mwaka wa kufanikiwa sana, mwaka wa kushinda sana, mwaka wa kupiganiwa sana, mwaka wa kuwa na uzima sana, mwaka wa kupona, mwaka wa kujengeka wala si kubomoka tena, mwaka wa kuimarika wala si kuwa dhaifu tena, mwaka wa kujengwa. Mungu akawe pamoja nawe. Nami nakutakia baraka za Bwana katika huu mwanzo wa mwaka, zitembee pamoja na wewe mpaka mwisho wa mwaka, na Mungu akubariki sana. Naomba niombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, naomba niseme asante kwa watu wote ambao wamenifuatilia katika programu hii ya salamu za mwaka mpya 2023, na najua kwamba nimetabiri juu yao, nimenena juu yao, lakini nimewaelekeza njia zako kama ulivyosema Mungu, nimeonyesha agano lako. Ninaomba Mungu wasaidie kila mmoja kufiti ndani ya agano lako na fiti katika baraka za agano ambazo umezitamka katika mwaka 2023. Mungu aliye mwema akakubariki. Wote tuseme amen katika jina la Yesu. Amen.